Miaka 25 ya REPOA na mchango katika utafiti Tanzania, tukijikita kwenye kuangalia namna ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika sekta ya uzalishaji na biashara kupitia utafiti. Na sisi tumefurahi kwamba tumeweza kushirikiana na wenzetu wa REPOA kuandaa workshop hii. Message moja muhimu ni kwamba kama serikali tunathamini sana shughuli za utafiti. Kwa sababu sisi serikali nyenzo yetu muhimu sana ya kufanya uamuzi ni ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo sisi watunga sera tunahitaji ushahidi wa kisayansi ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na tuweze kuchagua vipaumbele ambavyo vinaendana na matakwa ya nchi yetu. Kwa hivyo kikao hiki na tuseme warsha hii inatupa fursa nzuri sana ambayo ya kupata wenzetu katika utafiti wametoa mchango gani. Lakini la pili na la mwisho kwa upande wangu ni kwamba tumeweza kupata nafasi nzuri ya kumsikiliza moja ya maguru wakubwa wa kiuchumi, Profesa Lin. Justin Lin amefanya utafiti mkubwa, ana uzoefu wa kutosha, ameshafanya kazi Benki Kuu ya Benki ya Dunia, ni profesa wa chuo kikuu maarufu sana Peking kule nchini China, lakini ameshauri nchi mbalimbali katika sekta ya kiuchumi na ametoa maoni mazuri sana katika pepa yake. Na ujumbe mmoja ambao tunaondoka nao ni kwamba katika karne ya 18 na 19 kwa kweli bara la Afrika lilikuwa kama mabara mengine duniani, kwa maana kwamba mabara haya yote yalikuwa ni maskini. Lakini wenzetu wanapoingia karne ya 20 wameachana na umaskini kwa kiasi kikubwa, na nyenzo moja ambao wameitumia kwa kweli ni kujikita katika swala zima la viwanda. Na ndio maana sasa kwa kuzingatia yote haya, mpango wetu wa tatu wa maendeleo ya taifa umejikita kwenye kuona kwamba Tanzania inajengwa katika msingi wa viwanda. Na mimi nashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliniamini na kunipa nimsaidie katika portfolio hii, na tutaelekea huko, na tayari tupo katika mipango mizuri ya kuona kwamba nchi yetu inaendelea kuimarika katika sekta ya viwanda.
Tunashukuru REPOA kwa kuandaa hii taasisi. REPOA ni reputable taasisi inajulikana kwa kazi zake nzuri za utafiti na hasa tafiti za masuala ya maendeleo na kiuchumi. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu sasa imejikita sana kwenye uchumi wa viwanda, na kwa Zanzibar tunaita uchumi wa buluu ambao unafungamana moja kwa moja na uchumi wa viwanda. Kwa sababu mali ghafi, mali za baharini lazima tuziongezee thamani. Kwa hiyo tunapokuwa na taasisi kama REPOA na hasa wanapotusaidia katika tafiti kuonyesha namna gani sasa tunaweza tukapambana na changamoto zetu tulizokuwa nazo na fursa zilizokuwepo, hasa katika kipindi hiki ambacho bara la Afrika linakwenda kuwa soko moja baada ya kuridhiwa kwa ule mkataba wa AfCFTA. Kwa hiyo makongamano kama haya ambayo yanatusaidia serikali kupata fikra, kupata mawazo, kupata majawabu ya changamoto ambazo zinatukabili ni muhimu sana, na ndio maana kwa uzito wake na kwa upekee wake, mimi kama waziri mwenye dhamana ya biashara na viwanda upande wa Zanzibar na kamati yetu ya Baraza la Wawakilishi inayohusiana na biashara, kilimo na utalii, tumekuja hapa kuungana na wenzetu kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili.
Sana waandishi wa habari, mimi naitwa Dr. Sudi Nahoda Hassan, ni waziri wa kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo kule Zanzibar. Kwa hivyo kwa kweli mimi nafurahi sana kualikwa mkutano huu wa 25 wa REPOA ambao kwa kweli ulikuwa na mambo mengi sana ambayo ndio target yetu ya serikali sasa hivi, kwa sababu tunatarajia kwamba sasa hivi tunaendana na shughuli za viwanda, na kwa kweli tumepata mambo mengi pale, na ni moja katika mikakati ya nchi yetu sasa hivi kuona yale yote ambayo tulioelezwa pale yanafanyika. Na kama tunavyofahamu kwamba REPOA ni moja katika sehemu ambayo inatoa elimu, na elimu ni muhimu, elimu ndio kila kitu. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kwamba kuweza kufikia malengo, tutafikia tu malengo, kwa sababu na wenzetu nchi nyingine zimeanza hivi hivi. Hakuna nchi iliyoanza moja kwa moja ika nini. Kwa hivyo nategemea kwamba na sisi tutaweza kufikia katika haya malengo ambayo tulielezwa. Kwa hivyo ni muhimu sasa hivi kuweza kufanya research na commitment za watu basi. Kwa hivyo kila kitu, hakuna kitu kisichowezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hivyo ni muhimu sasa hivi kuwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja.
Kwanza kuyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili na kutumia vipindi mbalimbali vya redio na kuwa na makala fupi fupi kwenye magazeti. Naomba sana nyinyi wenzetu waandishi wa habari muweze kutusaidia Kuzifikisha hizo taarifa na makala mbalimbali kwa wananchi. Lakini pia tumeanza kufanya mafunzo kwa baadhi ya sekta hasa za kilimo, kwa maana ya kuwapa mafunzo wale maafisa ugani ili waende kuwasaidia sasa wale wakulima wanaozalisha bidhaa mbalimbali katika minyororo ya thamani, kuangalia namna bora ya kuongeza tija, kuimarisha ubora wa bidhaa zinazozalisha ili ziweze kuingia kwa mafanikio katika minyororo ya thamani na kuweza kushindana katika soko la dunia. Kwa hiyo hizo ni juhudi ambazo tunazichukua na tunawaomba sana nyinyi wenzetu waandishi wa habari mtusaidie.